Misikie vizuri. Wa vijana mujambo. Mimi najua mama ndio wanakuwa na nguvu sana. Wa mama mujambo. Asante sana kwa gisi unatupokea hapa kwetu Uvira. Mie ni mtu najua Uvira vizuri sana. Wakati nilikuwa nasoma Bukavu, nilikuwa napita hapa Uvira kila mara. Nafanya masiku juma moja, juma mbili. Leo napita hapa pia kuangalia wandugu yangu wa Uvira. Nilikuwa directeur general wa BCECO. Niko nayenga kwa masomo mabilalo, nilikuwa nafika hapa Uvira, naenda Baraka, naenda Fizi, narudia juu ya kuangalia namna gani tunaweza kuendelesha kazi ya development province ya Sud Kivu na hapa kwetu Uvira na territoire mzima. Saa nilikuwa ministre wa finance, président de la République anasema iko na lazima ya watu wenye wanaweza kuendelesha maendeleo ya Kongo. Président de la République anasema 2009 iko na besoin ya watu 15. Mko mnasikia? Anasema Bwana Matata, inafaa ukiwa unisaidie Kongo mzima 70 millions de Congolais. Mko mnasikia? Anasema Bwana Matata, ukiwa tusaidie. Waziri wa fedha. Nilikuwa naisha kufanya miaka 7 niko directeur general wa BCECO. Na njoo mimi naitika nikapita waziri wa fedha, ministre des finances. Ile saa napita ministre des finances, Wakongomani wiko wanamwambia président de la République Joseph Kabila Kabange kama hakuna namuna ya kustabiliser taux de change. Mbona unasikia? Oh, taux de change hakuna namuna ikuwe stable. Président de la République ananiuliza, wewe bwana Matata, wanasema taux de change haiwezi kubakia stable, isibadilike. Est-ce que wewe utaweza kustabiliser taux de change? Naambia président unipime basi. Ndio nikasema ya kusema sema, oh nitafanya sama utaona hayuko ya kweli. Sasa unipime. Ndio wananinome ministre des finances, waziri wa fedha, wa ndugu yangu, wa mama, wa baba, wa vijana. Mko mnasikia hadithi? Ndio sema oh Mapon hakutuambia. Mapon hakutuambia. 2010 ndio wananitia waziri wa fedha na ministre des finances. Unasikia ndugu yangu? Mimi napenda sana kusema Kiswahili, Kiswahili niko alezi. Waziri wa fedha iko vipi? Février 2010. Satu bananitia waziri wa fedha, ministre des finances. Taux de change inashuka. Wanasema ule bwana ule wa marigueur. Ule bwana ule wa mabonne gouvernance anapita waziri wa fedha. C'est fini. Wa leadership ule. Wa mama wapenzi, wa dada, wa kaka, wa vijana, wa ndugu. Depuis nilipita ministre des finances février 2010, taux de change haikubouger tena. Si mnajua? Taux de change inasema huyu bwana Matata huyu. Hakuna namna tubouger tena. Ni Matata tu bisa wanasema. Ndio taux de change hayo ile.
923, 924, 923, 924. Bazungu bananita kutokea Amerika, banasema bwana Mapo, dawa kani uko nayo inatoka wapi? Ninasema hakuna dawa. Ni kupenda mugini, kupenda wandugu yako Wakongomani, kuappliquer hiyo nusu ulisoma ku masomo ku université 2010, 2011, 2012, 2012, wandugu wapenzi, taux de change haibouge, inakuwa tu dollar 920 francs congolais, 920. D'ailleurs, ku décembre 2011, sasa tuko na maélection. Ile unaye période ya maélection ndio bale ba policier congolais wanapenda kupata franga ya l'État na basere na basere na basere na basere. Mama hawakupata hata dolari hii moja. Taux de change ikashuka 920, 919, 915. Bazungu wanashangaa, wanasema namuna kani depuis indépendance 1960 hatuonaka vya hivi, ni nini? Huyu siko mkongomani, haiko mzungu. Namna kani anafanya vitu hivi juu ya population yako. Ba mama benye biko wanaujisha matembela, manini, maragi, mamioko, mabunga, banakuwa banajiona saa mwanako banakosa ba ministre. Anaujisha vitu yake kwa franc congolais, anatoka na franc congolais, franc congolais iko na poa, haiko vile. Njo mkubwa wa nchi Joseph Kabila Kabange anasema basi hii namuna hii depuis niko natumika siaonaka Kongomani anafanya hivi. Eh bwana, ulikuwa waziri wa fedha na kupatia primature. Ananiita anasema wewe sasa nitakunommer premier ministre. Mungu mnasikia wandugu wapenzi? Njo Joseph Kabila Kabange ananommer waziri wa kwanza kufuatana na kazi yenyewe nilifanya miaka hii mbili. Taux de change stable, vitu havipande tena bei. Ukauza kitu kubei fulani miaka 2 bei haipande. Wakongomani wote wanasema huyu ndio mtoto wa mugini, huyu ndio mtoto mwenye anapenda mugini. Mwezi wa 4 2012, mkubwa wa nchi Joseph Kabila Kabange ananinommer premier ministre wa Kongo mzima. Mama, huko nasikia? Jibu zao hawatuambiaki. Hawatuambiaki. Niko naniambia siseme kwa Faransa, niko nasema kwa Faransa hapa. Niko nasema kwa Anglais hapa. Ah. Si mie huyu niko natembea kukulwa. Haiko vile. Oh, nikalaka tu kule mbele, si niko hapa na wewe. Wananome waziri wa kwanza, premier ministre. Mimi nasema sawa, president, unaninommer premier ministre. Mimi napendaka vitu ya kazi. Nasema ufanye kazi, nitakusoutenir. Mnaelewa wale watu ya wale ya baba ya wale Wakongomani wanapenda kufanya politiki juu ya kuiba franga. Mna bayuba tu. Wanakia kumilongofya longofya, oh munichague, munichague, mie ndio ndugu wenu, mimi ndio kabila yenu, mimi ndio nizalika la nyie. Lakini wanapenda tu juu yenu ndio baprofite. Haiko vile. Napita waziri wa kwanza, premier ministre, naanja kufunga mashimu yote ya wale bamwizi bana. Nafunga hapa, nafunga hapa, nafunga hapa, nafunga hapa. Mama, uliona mama? Naona mama anapiga mikono pale. Nafunga fasi yote. Kazi inaanza kufanyika. Taux de change haibouge tena. Bei haipande tena. Tunaanza kujenga manjia. Si munaona hii njia ya goudron iko hapa Uvira. Hii njia ya goudron hii. Sisi ndio tulijengesha. Sasa tulikuwa waziri wa kwanza. Nasema ile fasi nilikuwa napita sasa ningali mwanafunzi kwa masomo ya secondaire, mutie kwa goudron pale. Tunaongea na bwana gouverneur wanatia goudron. Shai ile ngali pale.
Hatukuyenga hii manjia ya mbio mbio hii, tunatia tu ka goudron yulu na inaharibika kesho. Hapana. Juu ya nini? Ya mapendo ya Wakongomani, juu ya mapendo ya mugini. Wakati niko nasoma ku université bananiambia, "Bwana, kama unapenda mugini ende mbele, jenga masomo. Jenga masomo, watu mingi wasome, wa vijana wasome." Nelson Mandela anasema hivi, kama unapenda upiganishe pauvreté, masikini, yenga masomo. Nikafanya programu yangu ya 1000 écoles. Si mulisikia ile programu ya 1000 écoles? Nikayenga masomo territoire yote. Muulize watoto wa hapa ku territoire. Niliyenga masomo fasi yote, masomo ilijengewa. Juu na mimi nilikuwaka niko mtoto, niko naenda kwa masomo na mapapa. Mais leo si mie niko mbele yenu. Nikasema bale ba mapapa yako baende nabo kwa masomo. Bale wenyewe habana mapapa na migulu baende kwa masomo. Depuis indépendance, wakati wazungu walienda, ndio mara ya kwanza waliona masomo inajengewa même kule kuma village. Hapa kwa Assemblée nationale niko député national parmi les meilleurs élus ya Kongo mzima. Nakutana na député national mwana ananiambia, "Ye bwana, asante." Nasa ni nini? Asema wewe, depuis Kongo iko na existe, mara ya kwanza niliona masomo yenyewe wewe ulijengesha ndio yenye iko kule ku territoire yako. Mungu unasikia? Njo kupenda Kongo ile. Njo kukuwa politicien ile. Politicien haiko tu ya kuyaza franga kwa mifuko yako. Kukuwa politicien ni kuyua namuna kani wengine wanaweza kwenda mbele. Haiko vile? Na masomo ni ya lazima sana. Masomo ni ya lazima sana. Kama tunakutana leo hapa ni juu tulisoma. Haiko vile? Ya pili, santé, kukuwa na afya. Kama mungekuwa mgonjwa, mungefika hapa? Kukuwa na afya, mwili kuwe nguvu. Nikafanya programu ya kuyenga ma centre de santé Kongo mzima, kutia ma équipement ya kuzalisha wamama. Si mama iko pale, iko nanyonyesha, iko vile mama? Kama ungekuwa na nguvu ungenyonyesha. Tukafanya ma centre de santé, tukafanya ma hôpitaux. Programme yangu juu politicien kama hana vision hawezi fanya kitu. Munabaonaka depuis nilitoka ku primature, muko munashikia déjà biko wanaenga tena masomo, ma hôpitaux, ma centre de santé iko naengewa tena. Mimi nilikuwa Kongomani, niliyenga. Njo ile wandugu wapenzi, nilifanya miaka 5 niko waziri wa fedha, miaka 5. Taux de change haibouge. Si munayua? 920, 922, 920, 924. Watu wengine wakasema niko mlozi. Na mimi silokake. Kazi ni kutumika tu usiku na mchana. Nilikuwa nafika ku bureau miaka 5, 5 heures du matin. Naanza kazi na 5 heures du matin. Nasema siwezi kukosa confiance ya Wakongomani. Wakongomani wananija. Taux de change ilibakia miaka 5 haichange, haibouge. Si munayua? Na kama unafanya taux de change isibouge, c'est que unapenda bale wa population wenyewe hawaiwaje kupata mshahara yabo ku dolari. Haiko vile? Mama kama anauzisha mabeignets, atauzisha ku dolari? Kama atauzisha chumvi, atauzisha ku dolari? Kama atauzisha maharagi, atauzisha ku ile. Na hiyo bijumbo. Nilimikula, mimi niko mtoto wa watu wenyewe habana franga. Mimi nilikuwa nauzisha miwa, sisikie haya, nilikuwa nauzisha Bukavu. Naenda kukata miwa Mudaka. Nauzisha Mudaka. Kutembea na mkulu, kilomètre 10 na narudia na miwa yangu kukichwa. Nauzisha miwa. Est-ce que hapa inaandikiwa kama nilikuwa nauzisha miwa? Na mimi sisikie haya. Sisikie haya, wakati nilikuwa waziri wa kwanza, wazungu, wa polisi wazungu walikuwa wanalala nje, 10 na 12. Niko nachunga ule muzisho wa miwa ule. Il faut kutumika, il faut kusoma, wandugu wapenzi.
Miaka 5 taux de change haipandi, bei haipandi. Batu wanasema njoo ba politiciens tunapendaka hapa, ba politiciens wewe wanapenda Wakongomani wa mama na wa baba wakuwe vizuri, haiko vile papa? Miaka 5 depuis nilitoka, taux de change iko combien mama? Wewe unajua taux de change iko combien leo? Dolari na hiyo ngapi? 29. Haiko ku 2900. Mais combien ba? 30 000 francs. Niliacha ku 924. Sijui peke mko mnaona. Baba wa politiciens wenye hawapendi furaha ya watu wa Kongomani. Biko wanaibaiba franga, wanatia mifuko, wanaenda Bulaya, wanaenga manyumba, wanafanya mafêtes, mavacances kule. Mie huyu ndugu yenu sina hata nyumba hii nje, hata hii moya sikuyenga nje, na sipendee kwenda mabulaya yabo, naendaka wananiita nifanye maconférences. Hata hivi mnaniona hivi, watu wazungu hivi wananiita nifanye maconférences, Baafrika wananiita. Nilitoka premier ministre, ba président batatu wananiita, ugo tushaurie utengeneze na sima nchi yetu kisha utengeneza Kongo miaka 5. Mko mnasikia? Donc akili iko vile vile, sisi watu weusi baba tuko na akili vile vile. Wa président wananiita uko tusaidie na sisi. Na hapa Kongomani chuki na chuki tu. Namna kani Wakongomani wanampenda tu yeye. Ifo tumuue, banitilia sumu. Banatia sumu ifo akufe. Bana tuzalia bimadossiers, se mulisikia bimadossiers ba Bukanga Lonzo ba vitu gani? Ba biens zaïrianisés. Ba mwizi bote babiba franga bote banaenda kule ku Union Sacrée kule. Ndio inakuwa saa kusukulaka batu. Union Sacrée ni kwa blanchisserie. Kama tu unaiba franga unaenda kule ku Union Sacrée ali, unakuwa mtu mweupe. Uchafu yote wanakutosha. Bananiambia bwana Mapona, wewe ukuye huku Union Sacrée. Sasa kule kwenye wanakuwa bwana mabuchafu mabwizi, siwezi kufika kule. Le seul politicien mwenyewe alikatala kwenda ku Union Sacrée iko mbele yenu leo. Matata Ponyo Mapona. Nasema siwezi itika.